Mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima bwana we. Laurian Omari Makame anageuza kinywa chake kuwa karakana ya maneno. Mwamuzi wa kati anasema ni penalty. Jackson Samuel anasema musinitishe. Hebu tuone vizuri kwenye picha za marejeo ilikuwaje? Ni very tight. Pius Charles Buswita kwenye kuwania wania ule mpira. 1 2 3, ana utulivu wa kutupwa. Naam. Mubarak! Imekwenda nje ya lango ile la kuvunda huwa halina ubani. Lo, Salale anapoteza mkwaju wa penalty. Mubarak Gerard Hamza Mwite Gamchia alijitwisha kwenye mabega yake Namungo kupata bao la uongozi. Jacob anachelewa. Kaa uzuri sana kwenda kuondosha ule mpira. Seleman Mwalimu Abdallah anachelewa. Salum Mashaka, Salum Kihimbwa yule. Imewekwa ndani, nafasi nyingine tena hiyo. Imezama kwenye kamba ile. Ni bao zuri kweli kweli. William Edgar akiwatanguliza. Anawatanguliza Fountain Gate. Makosa idara ya ulinzi ya Namungo yanawagharimu tena. Emmanuel Edgar, ni William Edgar Willie, tazama kilichotokea. Alisogea Beno David Kakolanya kama kawaida yake kupunguza ukubwa wa lango. Safari hii William Edgar akasema usinitanie bwana we. Uimara wa jembe huonekana shambani, ndicho ambacho kinaonekana. William Edgar akiwatanguliza Fountain Gate. Tazama anavyoshangilia, bila shaka ana furaha mpwite mpwite. Alijikuta amechelewa. Asante Emmanuel, anaweka ngoma nyumbani huku, mbona kama mashaka haya. Haya, Selemani Mwalimu Abdallah anawambia njoni, njoni, njoni baba. Wanachezeshwa sindimba hapa Namungo, linafungwa goli zuri kweli kweli na Selemani Mwalimu Abdallah. Alipata nafasi kama mbili hivi akashindwa kutumia. Sasa ametandika, imemshinda Beno David Kakolanya. Makosa ya dhahiri shahir eneo la ulinzi, pasi moja ya mashaka, pasi moja mbovu kweli kweli inamkuta Selemani Mwalimu Ibrahim. Angefanya nini Beno David Kakolanya? Kuna maisha baada ya mechi ya leo. Ngoma inazama kwenye kamba. Oh! Sindimba wanaicheza.